Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji aagwe katika klabu ya Simba, aachwe msimu huu, ungetoa nafasi kwa mchezaji gani au aachwe?
Kwa Simba?
Kwa sasa hivi.
Mtu aagwe, aachwe.
Aachwe.
Aachwe Baleke.
Aachwe Baleke.
Ah, sarukaruka tu mule. Aachwe Baleke.
Unawashauri wamwache Baleke. Mwingine nani?
Mwingine Nonga mwache. Anafanya nini sasa?
Beki lile MVP wa msimu uliopita.
Ah, beki kwani kwingine hakuna? Bwa mwache ule, wachukue mtu mwingine.
Mwingine Onyango.
Onyango abaki. Sasa kumbe vipi?
Mwingine nani aondoke?
Kuondoka pale?
Ungeshauri nani aondoke pale?
Hata Fili aondoke vipi? Sasa anafanya nini pale? Kila siku yeye hata yeye kila siku hata kushika kombe hajashika bwana, ndio timu gani sasa hiyo? Si kikundi cha wauni kile. Kaa kwenye timu ni makombe vipi bwana? Wewe unakaa kila siku tu nyuma nyuma namna gani? Vipi?
Azem Mnandi? Baleke.
Yaani huyo anajua anamzungumzia. Huyo ni mwamba.
Mwamba.
Huyo anamzungumzia ni mwamba. Yaani ule 1 against 1 hakuachi.
Anasema anarukaruka pale.
Anarukaruka. Kwenye mechi yao sikawakosa goli mbili zimeziona, ngoma imegonga mwamba, ngoma kipa imempalaza ikatoka nje, ilikuwa kamba mbili anawaweka. Mayele kapiga ngapi ziliokosa kosa golini zaidi ya yule mtoto kuzitema na kuzichukua. Alitema Diala.
Kwani umtambui Mayele?
Mayele nani?
Umtambui?
Mayele toka amekuja hapa huu msimu wa pili kwenye ligi kuu.
Hajafunga Simba.
Anataka kuchukua kiatu hicho kwa kubeba bebwa, lakini mwisho wa siku hajafunga Simba kwenye ligi kuu. Unalijua hilo? Mechi 4 za ligi kuu hajafunga hata goli la offside.
Usiseme ligi kuu bwana.
Sasa unamzungumziaje huyo mtu?
Kwani uko ndo kufungaga huko tunapigana ngumi kule? Si mpira.
Mpira lakini sikiliza basi.
Usichague sasa. Kama sikiza nichague sasa. Ugali wa jana sili, ubabu wa jana kula. Vote vile vimelala. Sawa bwana. Sasa usione kule kwa sababu unanipiga kwenye ngao ya jamii. Sio mpira ule.
Kwa hiyo ngoja ligi, subiri basi.
Ndio umepigwa hivyo.
Unavotoa mfano agwe miangu hii matano.
Wewe sema Mayele hajakupiga.
Sambuni la vile mfano wa bule mana.
Nisikilize kama nikwambie. Nisikize nikwambie. Wewe Mayele kakupiga hajakupiga?
Mwana umlelile mkulumi yago. Nitegeleze tena.
Asa mwajibu toi. Kwa kwanza jibu kwanza.
Nitegeleze tena.
Mayele kakupiga hajakupiga?
Naomba nisikilize kwa makini. Mombe kwa Kiruga kwanza ili anielewe kwa sababu mzalamo mwenzangu.
Ah, Baleke sasa katupiga lini? Sisi Baleke katupiga lini?
Baleke haja kufunga, Baleke kaja msimu huu kaja dirisha dogo, hakuja dirisha kubwa.
Ah, sikakutana na Yanga.
Lakini kakukosa michomo hii miwili ilikuwa kamba.
Kanikosa. Haya, Mayele siku ya kwanza alivyoingia katika mji huu, ngao ya jamii ilivyotia mkwato ilikuwaje?
Sawa? Mia Asa ngao ya jamii umechukua shilingi ngapi?
Hajakuwa. Ah, huo sasa upande mwingine huo.
Yaani kuna vikombe vya bonanza.
Kuchukua hela upande mwingine, umesikia bwana?
Hivyo vikombe vya bonanza. Nimezungumzia ligi kuu.
Eh bwana, kuchukua hela upande mwingine.
Nimezungumzia ligi kuu.
Sawa, kuchukua hela upande mwingine na matokeo upande mwingine.
Subiri basi.
Kwa tuko tunapigana ngumi?
Subiri basi ndugu yangu. Nimezungumzia ligi kuu.
Tulikuwa tunapigana ngumi, si mpira.
Kwani ngoja hayo magoli yake yanaenda kuchukua kiatu yale ya ngao ya jamii yamehesabiwa?
Sawa,
Ili tuzungumze hoja ya msingi. Hayo magoli aliyofunga ngao ya jamii aliyofunga Simba mwaka huu.
hoja ilokuwa hapa, Mayele kakufunga haja kufunga?
Sikatufunga goli mbili. Zimefika goli 10 ngapi?
Tuambie, waambie watu wasikie.
Hoja ya msingi sio kutufunga. Hoja ya msingi kwenye sehemu muhimu.
Mbona hutaki kujibu swali?
Sawa, unaweza ukanipiga mbavuni lakini nisisikie maumivu.
Kakufunga.
Ngumi inayopigwa hesabu kwenye kupigana ni hii inayopigwa usoni. Hiyo ndio inachukua point. Sasa wewe umenipiga mbavuni unasema umechukua point.
Kwenye ubondia lakini. Ah, kwenye ubondia sawa, tuko mitaani inakuwaje?
Ndio huko kwenye mpira nimekuuliza, katufunga magoli mawili msimu huu. Ngoja basi.
Kwenye ubondia tunakwenda hapo. Kwenye wanakolipwa kule sawa, lakini tuko mitaani mimi tunapigana.
Agwe miangu, hebu nitekeleze tena.
Ah, vipi? Nikipiga ngumi ya tumbo na huko vipi? Sijakupiga?
Sasa hiyo mtaani inajua nani?
Dunia ishajua hapo. Sasa nisikize nikwambie.
Anajua mjomba wako na shangazi yako, wanatakiwa wajue watu wengi.
Sisi tunachofahamu sisi Mayele kaifunga Simba ila Baleke hajaifunga Yanga. Kweli si kweli?
Kwenye hoja yako nisikilize basi.
Waambie watu.
Kwenye hoja yako hiyo uko sahihi.
Tulia kwanza.
Hapa naye anabisha naye.
Subiri basi, kwenye hoja yake hiyo uko sahihi.
Aje mtu hapa avae suti, ashike chake akoneshe ubaoni eh?
Subiri kwanza. Baleke kaifunga Yanga.
Baleke hajaifunga Yanga.
Mayele kaifunga Simba.
Mayele ameifunga Simba. Kwenye kipande hicho sijakataa, ila tunarudi kwenye hoja zake za msingi.
Ndio basi. Kwa nini unatutia njaa?
Tunamzungumzia huyo Mayele.
Kwa nini unatutia njaa sasa?
Mayele hawezi kutamba mbele yetu sisi kwa sababu ametufunga kwenye mechi ambayo hazitoi pointi.
Kwa nini?
Si ndio? Maana ni bonanza. Lakini kwenye mechi za pointi kacheza michezo minne, misimu miwili hajawahi kufunga hata goli la offside. Kwa hiyo mimi kwangu namuona mtu wa kawaida.
Atatumalizia chai huyu.
Sawa? Mtu wa kawaida.
Huyu atatumalizia chai huyu.
Kwa hiyo asiseme kwamba Mayele mtu.
Muulize kwanza. Muulize kwanza huu mwaka wa pili yeye hata kijiko hana ndani. Sijui umenielewa? Yeye fuadi si anazo.
Mwaka wa pili?
Hata kijiko beseni ndani hana, watu umemfanyia msacho ndani mule. Umefanya finishing ndani mule kweupe. Hana kitu, sijui umenielewa? Mayele yuko Yanga. Sawa bwana. Wewe kama una fuadi mkali kwani asitupige sakashusha? Mpaka wewe huyo Baleke wako yupo pale na mnachukua kamba na nyie mnakuwa watu wa pili na Baleke yupo.
Kwani Simba amefunga goli ngapi msimu huu?
Zinasaidia nini?
Subiri basi. Simba amefunga goli ngapi msimu huu? Maana hoja yako ya msingi sielewa.
Zinasaidia nini? Hiyo ni sawa sana pikipiki unaigonga gari na kufa mwenyewe. Haina maana. Una migoli kibao, una nini?
Sasa utakufa mwenyewe vipi na kati vyote vyombo vile vya moto?
Sasa ndio una migoli mingi, ina nini? Hivi sasa una nini?
Una nini? Si wamebebana kule mapacha.
Una kikombe, una chochote, una ngao ya jamii. Sasa magoli mengi yana nini?
Kwani wewe msimu uliopita umechukua kombe umeenda kushiriki klabu bingwa?
Ndio hiyo nilikuwa nasema hiyo.
Upo klabu bingwa? Kwani
Wamembadilisha, yani awe kilazima achukue naye kiatu bora kwa figisi. Mbona sisi nyinyi?
wewe nakusikiliza.
Kagere kachukua mara ngapi hapa? Miaka karibu ni mitatu minne. Tena mpaka anasimama mbele mwingine afunga peke yake kabisa kama imamu. Anafunga goli unaimba sasa tunakubali tu. Kwa sisi tumesema Lakini sasa nyinyi Mayele mnamwona kama mtu gani vile?
Kwani
Oh, kwa nini apewe yeye ndio zote? Mnamlazimisha mtu awe hivi?
wewe ndizi mapacha si kwetu hatuli mwiko.
Ah.
Sasa yeye kakubali kula ndizi mapacha.
Sio vizuri.
Mwaka jana alipata malaria. Mechi ya mwisho mwaka jana imepigwa pale kwa Mkapa, kapata malaria pale.
Nyinyi sikiza nikwambie hawa
Wenzake wanashangilia kombe, yeye kakimbilia vyumbani kama kapigwa kadi nyekundu.
umesikia bwana? Hawa
Mwaka huu kalala nyumbani, wamemwacha hapa, hawajamsafirisha kwenda Mbeya, katumia nguvu kubwa kule kimataifa.
umelisikia? Umelisikia?
Sawa? Wakaona haizi kufikiwa goli 6. Mwamba mechi moja kakandamiza goli 5, wakaona wamempandisha ndege usiku. Twende Mbeya. Ndio naenda Mbeya kule, kila mpira wanampa yeye. Kila mpira amekuwa kama vile wewe una mbwa wako unamrushia tonge. Wewe mbwa wewe mlo wewe, kula wewe. Kila muda unampa yule yule tu. Ili mradi afunge, na kweli kafunga. Kufunga Saido kamwambia wewe, hii hapo hiyo chuma ya 16 ngoma level. Tafuta, wanakwenda dakika za jioni, Saido anaweka chuma ya 7. Hiyo ya 17 na wewe twende, hakuna, anapiga bangala goli la mwisho. Shughuli imeisha. Oh, anatangaza mwenyewe mechi imeisha.
Nisikize nikwambie.
Mimi nitapewa kiatu sijafunga goli la penati. Kwani wewe hujapewa penati? Si umekosa?
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie.
Bwana Mzaramo.
Nisikize nikwambie. Kuna ukweli, uongo unajitenga. Si nimeelewa? Huyu Mayele huyu. Shirikisho huko. Umesikia shirikisho huko. Ana kiatu. Si umeelewa? Ligi kuu hapa ndio figisu.
Umeona sasa? Sisi tumechukua ubingwa mara 22, wao mara 29. Manake wao wameenda Champions League kushiriki zaidi ya sisi. Tofauti miaka 7 wametuzidi. Kwa hiyo kwa miaka 7 hiyo hakuna cha maana walichokifanya. Sawa, ukitoa hiyo mwaka 98, jiulize ligi imeanza toka mwaka 65 hapa kwetu. Bingwa wa kwanza alikuwa Simba kwenda kimataifa. Sawa, lakini kutoka hapo walivyoanza kuchukua tata na wao bingwa hapo mfululizo mara 3, mara 4, sawa, mara 5. Lakini kimataifa wanaenda wanasema tumekufa kiume wanarudi. Tumekufa kiume wanarudi. Lakini Simba ana rekodi kubwa Champions League mwaka 74 kacheza semi final. Sawa? Champions League hiyo. Amekuja tena hapa katikati mwaka 2003 ameenda robo finali tena amemtoa bingwa mtetezi Zamalek. Si unanielewa kwa makini? Watu mpaka wanaangukiwa na nyaya za umeme pale. Hapo wapi hapo Vingunguti hapo wanakufa. Mkapa alikuwa alivyoona tukio lile akasimama kama rais akasema, kumbe Watanzania mnapenda sana mpira, sitowaacha salama hivi hivi, lazima niwaachie kumbukumbu. Nikiondoka ili mnikumbuke kwamba nyinyi mlifanya tukio fulani na mimi nimewaachia kitu fulani. Tukio lile Mkapa limemsukuma kutujengea ule uwanja ambaye sasa hivi unaitwa jina lake. Ule uwanja umejengwa sababu Simba. Baada ya 2003 Simba kufanya tukio kubwa mpaka wananchi wanakufa. Akaona hii hatari. Marais wangapi wanakuja hapa? Lakini mbona je tukio la kufa mtu ulijengwa kwa sababu ya Simba kumtoa Zamalek mwaka 2003.
Kumbe uwanja ulijengwa kwa sababu ya Simba.
Ndio sababu kujenga uwanja. Watanzania wengi leo hawalijui. Lakini sababu ya kujengwa uwanja ule ni hiyo. Na hata wanaotusikiliza sasa hizi kwenye media watatoa comment zao kwenye hili. Huo ndio ukweli. Mkapa kajenga uwanja ule sababu Simba. Kwa hiyo Simba bado anafanya vitu vikubwa kwenye nchi hii. Imekuja tena kupeleka timu nne wenzetu Afrika Magharibi wameanza muda mrefu. Lakini sisi kwa mara ya kwanza 2020, jiulize kwa nini tupeleke 2020? Sisi mara mwisho 2012 kuwa bingwa. 2013 wamekuwa bingwa gongo wazi. 14 Azamu. 15, 16, 17 miaka mitatu mfululizo bingwa gongo wazi. Jiulize, alipeleka timu nne. Miaka mitano hiyo yeye na Azamu wamepeleka timu nne. Lakini 2018 Simba anakuwa bingwa, 2019 anaenda robo finali, anatengeneza pointi za kutosha. 2020 ndo tunaanza kupeleka zile timu nne, manake kulikuwa na nchi sasa tumezizidi takwimu ya pointi, ndio sisi tukaanza kupeleka timu nne. Manake Simba tukio la pili analifanya hilo, ukiacha kujengewa ule uwanja. Yeye jiulize hiyo timu ya aina gani? Na ndio maana namba zake ziko juu. Lakini wao sasa wamekuja klabu bingwa wamechukua kombe 2021 wameweka ndani, 2022 wameweka ndani, 2023 wanaenda kimataifa, wanacheza na wale matenganyasi niliyokuambia siku ile yale. Sawa? Wale wanaitwa nani wale wa kutoka wapi hapo? Hawa acha huko, hawa watu wa awali ya wazalani. Wanapiga goli 9, mtu anapiga hat-trick mechi mbili mbili, sawa? Mwisho wa siku wakadondokea mechi ya pili na Al Hilal ya Sudani. Hao sasa ndo mwamba, wakapewa mtu sasa. Kupewa yule kaguswa hapa kisale, kaenda kule kakanyagwa karudi. Lakini kwa bahati nzuri ikifika hatua ya pili kwenye mashindano haya unapata best loser. Kwa hiyo wamepata best loser, wamerudi shirikisho kwenda kujiuliza. Na maana kama wewe unavyosoma darasani, umefanya somo lile, mwalimu akikupatiki hapa bwana kuna haya uliokosa na kupa maelekezo, nenda kafanya correction, kafanya usahihi. Kwa hiyo maana wamerudi kule wakafanya usahihi. Kule bwana wametoboa, wamekuta matenganyasi wenzao finali. Umeona? Wakapiga hesabu kombe tunalileta. Ngambia yule mnakutana naye sasa mwanaume. Yule mwenzenu kwenye hiyo collection kashafanya zaidi ya mara 5, kwa hiyo hawezi kuwaacha nyinyi. Sababu kombe hajalibeba. Kaenda kalibeba kweli. Wamerudi saizi wametulia kimya. Tumevaa medali ile mikufu sio medali. Medali unavaa wewe. Medali anavaa bingwa.
Ile medali ni nini?
Ile mikufu medali anavaa bingwa. Wewe una ubingwa unavaa medali, wewe umepewa kifuta jasho ule mkufu.
Lakini Yanga wanastahili pongezi kwa hatua walioifikia finali.
Eh bwana, unaambiwa siku zote wengi wape. Sawa? Msafara wa mamba kenge wapo. Sasa kama kalikuwa kwa mamba katoka kaenda kwa kenge, na yeye ina maana yule si unampa pongezi kwa sababu walikutana kule wote wanamikia kama yeye. Yeye mamba yule kenge akiwote wanamikia. Utakosaje kumpa pongezi? Tunampa pongezi kwa sababu kakutana na wenye mikia wenzake.
Bwana Mzaramo.
Ndio nakwambiaje?
Naam.
Narudi pale pale.
Naam.
Huyu Simba yangu, sawa bwana. Sio Simba muelewa, ila Simba yangu. Kimwambia Buguruni huko anakubali, kimwambia Buguruni huko anakubali. Yaani anaitikia tu huko Buguruni anakubali na huko Buguruni anakubali. Kwa sababu gani?
Hajielewi, hajitambui. Wewe kwa Yanga alikofikia pale, yeye bado anabeza tu. Ah, niambie tufanyeje sasa anavyotaka yeye? Wewe utakwambia katika maisha yako wewe toka ulipoanza kuzaliwa mpaka hivi sasa hivi. Wewe Yanga hajakufurahisha kitu chochote.
Alimfurahisha nini sasa Shamana?
Hakuna hata kukusifia kitu kimoja.
Subiri sasa.
Kwa sababu hata kuku, nisikilize nikwambie, hata kuku si mtamu ule. Lakini kuna vitu vingine vya uchungu mle vinaondoka.
Sawa, tunajua kuna sumu.
Sasa kwa nini wewe, kwa hiyo tuseme Yanga vitu vyote wanaofanya hapo tu uitambui mpaka hivi sasa.
Aha, umesema vizuri. Hivi chunga ina sehemu inakuwa tamu chunga. Kuanzia ule mti wake, mzizi wake, jani lake linakuwa tamu.
Sungura mbona anakula?
Wewe tumezungumzia, usiseme habari ya sungura kula.
Ah, sina kuuliza. Atakupa vipi? Si inaliwa.
Nimekuuliza wewe chunga si unakula?
Kwani mboga sungura hiyo chunga sio mboga?
Kwani sungura binadamu?
Watu hawali.
Sungura binadamu?
Sungura mnyama na watu wanakula.
Ah, subiri, umesema sungura binadamu?
Chunga, ah, niambie vipi?
Na kuzungumzia wewe binadamu, usizungumzie sungura. Umesema kuku ana nyongo ya uchungu, lakini nyama nyingine yote tamu.
Ndio.
Chunga ile mzizi wake, kile kigongo chake na majani yake. Kuna sehemu tamu.
Hamna tamu yote cha uchungu.
Kwa hiyo umepata majibu kwamba subiri za inaliwa lakini ya uchungu, si ndio maana yake kama kolola queen, vile vidonge kolola queen unavipata ndio vile pale vile.
Lakini sinaliwa. Ndio, lakini naliwa ndio. Najua sana. Sasa chini ya lizi lakini inashindikana.
Ndio maana umesema kwamba nyinyi mnaonekana kwamba mnaonekana janja janja, maana kuna sehemu mmefanya vizuri. Ndio nataka nikwambie, ulikofanya vizuri wewe kila siku unampiga mdogo wako.
Ah, niambie.
Kila siku baba anakusifia unajua kupigana. Si atakuona wewe huna akili. Kampiga jirani huko mtaa wa saba, baba anatoa taarifa bwana kapiga sehemu jitu huko Buguruni. Yeye anakaa huku Kibada.
Asa mimi nyamaza.
Anasema kweli kapiga. Mwanangu nguvu anazo.
Nyamaza nikwambie. Nyamaza nikwambie.
Unampiga mdogo wako kila siku, alafu tukusifie.
Nisikize nikwambie. Yanga walivyo, hatuwezi sisi kufagia shule tukaacha nyumbani. Sijui umenielewa? Kwa tunafagia nyumbani afu tunakwenda shule. Upo hapo? Mimi nakaa hapo, kwani mimi nakaa huko?
Unakaa wapi?
Mimi nakaa huko?
Kwani Simba anafanya vitu vyake wapi?
Mimi nakaa hapa.
Simba anafanya vitu vyake wapi?
Wewe si huko, sasa unakaa wapi?
Mimi nafanya hapa na huko.
Hata huko unafanya haya, una kijiko hivi sasa?
Kijiko si umeenda kukiiba?
Hata kibeseni una.
Kijiko kile kimeibwa umepewa tu.
Umefanyiwa wiring ndani, yani chumba kisafi kabisa. Una kijiko wala kibeseni. Msacho ulivyotembea huo. Sasa niambie.
Sasa una faida gani?
Bado uelewi tu.
Una faida gani? Kwenda kule kutoa ndege ya serikali kwenda kutia hasara kule, mmeenda kuvaa mikufu mnaleta hapa.
Hasara nini?
Kwa ile ndio faida ile ya nchi. Mwende mmepewa ndege mkabebe kombe. Mmepewa ndege mmeenda kuvaa vikufu mnavileta hapa. Kwa hiyo mmetia hasara nyinyi nchi nyinyi.
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie, kila mpata hasara faida na mgoja. Unayo taarifa hiyo?
Kila mpata hasara inategemea na biashara gani unafanya.
Faida na mgoja. Sasa haya unanipangia wewe biashara kufanya?
Wewe unaokota makopo unapiga hesabu makopo hayo nitaenda kupata kilo 30.
Haya.
Kopo lile gunia zima kilo 3.
Nyamaza nikwambie, kuna mjinga mtu kwenye kazi yake? Nakuuliza wewe, kuna mjinga mtu kwenye kazi yake?
Unasemaje? Ujinga upo.
Au ujinga wako kwa wapi?
Kwa sababu wanaokota makopo, subiri basi.
Hizo kilo 3, niambie hizo kilo 3 utapata hela?
Sasa kilo 3 unapata shilingi ngapi? Kilo 150.
Anajua yeye.
Kilo 3 shilingi ngapi?
Hawa ndio ni matatizo hawa.
Kilo 3 450, hata kilo ya unga haijafika.
Mtu kwa umesikia bwana, mtu kwa tofali toka asubuhi.
Wewe utasema huyu ana akili?
Sababu anaenda.